Niwaombe Wanatanzania wote, watu wenye ulemavu, tushikamane kwa pamoja kwenda kumpigia kura mama. Ninawaomba na kuwasihi tuandamane kwenda kumpa kura mama za kishindo na apite. Wale wote waliofanya yeye asifanikiwe washindwe, kwa sababu Mungu atamuongoza na mama yetu ndiyo atakayepita. Mimi naona hakuna chama chochote ambacho kitaweza kushinda zaidi ya CCM, kwa sababu ndio mama yetu yupo katika iko chama. Wengine, mama kafanyaje? Mama kafanya nini? Hapana, mama kaleta miundombinu mbalimbali, tunamshukuru yeye. Angalia sasa hivi watu wengine walikuwa hawapati, kama watu wenye ulemavu wa viungo, vile visaidizi ambavyo vinaweza kuwasaidia kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, walikuwa hawana, hawapati. Lakini kwa sababu yake yeye mpaka sasa hivi watu wanamshukuru. Kaleta miundombinu, kaleta, yani nashindwa kuongea. Shukrani zote ni za kwake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wote, kwa majina naitwa Mchungaji Yohana. Mimi ni mtoto lakini Mungu amenichagua kwa kusudi maalum. Leo tumekusanyika hapa watu wenye ulemavu wa viungo na wale ambao maalbino, yani wale watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa ajili ya kuombea amani nchi yetu pamoja na kuchagua uongozi sahihi, maombi pamoja na dua. Sisi kama tukiwa watu wenye ulemavu tumekusanyika kwa ajili ya kuomba Mungu aweze kutusaidia. Pia rais wetu ametenda mambo mengi, ametutengenezea mashule, ametutengenezea hospitali, ametutengenezea hata ameboresha vyama mbalimbali ikiwemo chama cha watu wenye ulemavu. Ametoa 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Ni shukrani kubwa. Kwa hiyo hata sisi pia tunaenda tunampongeza. Pia hata sisi tunaweza kumchagua. Yani yeye amefanya mambo mengi. Shukrani zote ni zake. Kwa hiyo tunaomba hata mtu ambaye asio kuwa na ulemavu tuende tukamtilie tiki, tuende kumchagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ninaomba shukrani zenu, asanteni kwa sababu mmetenda mambo mengi, mmetutendea mambo mengi ambayo hatujatarajia. Mambo mengi, mfano maendeleo, mmeboresha CHAWATA yetu, mmetupa 2% kwa ajili ya vyama vyetu kuviboreshea majengo, hospitali. Ni kwa sababu ya mama ametenda. Kwa hiyo tunaomba kura nyingi kwa mama yetu, tunaomba shukrani kwa mama yetu na tunampongeza na tunaamini watu wengi watajitokeza kwa kumpa kura nyingi za kutosha, na ninaona atapita kwa kishindo. Kwa mimi nadhani kwamba yeye Mungu yu pamoja naye, yani yeye Mungu amemchagua ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama, naye ni rais wa kwanza kuwa mama na kuiongoza nchi katika usawa na mambo yaliyo bora. Kwa mimi nasema tu nishukuru, nisiseme mambo mengi. Asante mama, popote ulipo, ninakushukuru kwa wema uliotufanyia hata sisi chama cha watu wenye ualbino TASI na pia watu wenye ulemavu wa viungo. Ninakushukuru, niseme asante.
Unamwona ni rais wa namna gani Mama Samia, upendo wake aliokuwa nao? Unamwona ni kiongozi wa namna gani kwa upande wako wewe?
Mimi namuona ni kiongozi bora, anayefaa, mwenye nguvu, yani ameweza kuvumilia mateso, kwa sababu watu walikuwa wakimtukana kwenye mitandao, watu wanamtukana matusi makubwa makubwa, lakini yeye amevumilia yote. Niseme kwamba yeye ni mama bora kuiongoza nchi ya Tanzania. Yeye ni mama mwenye nguvu, yeye ni mama muongozaji, ametuongoza mpaka sasa hivi tumekuwa hapa. Lakini ni watu tu wanasema kwamba hafai, hafai, lakini mimi naona anafaa na wengi watampa kura za kishindo na atapita.
Huyo mi naona huyo Rachel Dangwa aache mara moja, kwa sababu huyo Mama Samia anayemtukana ni mwanamke mwenzake. Uongozi umetoka kwa Magufuli kuingia kwa Mama Samia, yeye ni mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa na cheti cha kupiga kura, mimi lazima nimpigie yeye kura, hata ziwe 1000, hata ziwe elfu, ni sawa tu, nimpigie kura. Hata yeye pia huyo Rachel Dangwa anaweza kumpigia kura kwa sababu amefanya mambo mengi. Hata sisi CHAWATA tukaamua, tunaamua tunaenda kumpigia kura za kishindo na atapita. Vyama vyote vya watu wenye ulemavu, viziwi, wasioona, watu wenye ulemavu wa viungo, wa ngozi, wote tunakusanyika kwenda kumpigia kura mama. Amefanya mambo mengi, ameboresha shule, ameboresha miundombinu mbalimbali. Hatuna shida sasa hivi. Watu wenye ulemavu kulikuwa kuna shida, watu wenye ulemavu wanapita wanateseka. Ametuletea bajaji, usafiri tulikuwa hatuna, lakini ni kwa sababu yake ndio maana mpaka sasa tuna usafiri. Watu wenye ulemavu wanapata bajaji za kutembelea pale huku na hapa. Ikitokea changamoto yoyote, wenzao amepata tatizo lolote, wanaweza wakaenda kumtembelea kwa sababu wana usafiri. Mama pia hilo ameliboresha. Lakini pia elimu kwa wale watu ambao hawana, wanazagazagaa mitaani, watoto wasiolelewa vizuri, wanaopata changamoto mitaani. Mama pia mpaka sasa hivi ameboresha. Sasa hivi wanaenda kwenye mashule wanasoma, nao pia sio kwamba hawana akili, hapana, lakini tu ndio kilichowakuta mpaka wanazurura mitaani, lakini nao wana elimu. Ndio maana mama amewekeza kwa watu wenye ulemavu pia. Usiwadharau watu wenye ulemavu ukasema kwamba huyu mguu wake una changamoto hawezi akafanya chochote. Hapana, anaweza akafanya chochote. Pia anaweza akampigia mama kura. Kwa hiyo mimi niombe Wanatanzania wote, watu wenye ulemavu, tushikamane kwa pamoja kwenda kumpigia kura mama. Ninawaomba na kuwasihi tuandamane kwenda kumpa kura mama za kishindo na apite. Wale wote walofanya yeye asifanikiwe washindwe, kwa sababu Mungu atamuongoza na mama yetu ndiyo atakayepita. Mimi naona hakuna chama chochote ambacho kitaweza kushinda zaidi ya CCM, kwa sababu ndio mama yetu yupo katika iko chama. Kwa hiyo kura nyingi, hata yule ambaye asiompa kura lazima atampa tu, kwa sababu iko ndio chama kikubwa, chama kinachosifika, chama ambacho Mwalimu wetu Nyerere mpaka sasa hivi ni kila rais anapitia katika iko chama. Ndio maana hata mama yetu amepitia katika iko chama. Kwa hiyo tunaomba wote tukapige kura za kishindo, tuweze kumpongeza mama yetu, na pia tuambie wale ambao hawataki kumpa kura mama ni kwa sababu gani na ni kwa nini wanafanya hivyo. Hata wanawake wengine, mama kafanyaje? Mama kafanya nini? Hapana, mama kaleta miundombinu mbalimbali, tunamshukuru yeye. Angalia sasa hivi watu wengine walikuwa hawapati, kama watu wenye ulemavu wa viungo, vile visaidizi ambavyo vinaweza kuwasaidia kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, walikuwa hawana, hawapati. Lakini kwa sababu yake yeye mpaka sasa hivi watu wanamshukuru. Kaleta miundombinu, kaleta, yani nashindwa kuongea. Shukrani zote ni za kwake. Kwa hiyo mimi niseme tu asante mama, uko popote ulipo. Mimi nikifikisha miaka 18, hata kama ukiwa bado upo katika Chama cha Mapinduzi, ukiwa rais, mimi nitakupigia kura. Hata uwe mzee unazeeka, mimi nitakupigia kura za kishindo na utapita kwa kishindo. Kwa hiyo mimi niseme asante wote mnaoweza kuniangalia. Nasema asante hata wale wenzangu, watu wenye ualbino mnaweza kuniangalia. Niseme asante.
Pia ninawasihi kumpa mama kura, ninawaomba kwa sababu mama ametufanyia pia vitu vingi, hata na sisi pia losheni, visaidizi mbalimbali vya kuona, kofia, vitu mbalimbali tunapata ni kwa sababu yake. Asingekuwa yeye madarakani, angekuwa mtu mwingine. Sisi sasa hivi tungekuwaje? Rosheni tunababuka babuka hivi kwa sababu hatuna rosheni za kutukinga sisi na jua, lakini ni kwa sababu ya mama mpaka ametuwezesha. Kwa hiyo mimi nawasihi twende kumpa kura mama apite kwa kishindo.